Wow, karibu kwenye kipande cha 14 cha simulizi ya Mrembo kutoka Jalalani. Tulipoishia kwenye kipande cha 13 ni pale ambako Harrison simu yake ilianza kuita. Alipoangalia ni alikuwa ni bosi ambaye tayari alikwisha kutemana naye. Baada ya kuipokea ile bosi alimwambia kwamba kesho asubuhi na mapema aweze kuelekea nyumbani kwake. Je, kipi ambacho kitajili au kipi kitaendelea kwenye simulizi hii? Basi ni kuombe tu endelea kuungana na mimi, na kama ndio kwanza unajiunga nami basi nikwambie tugusa alama ya neno subscribe ili tu kuwa mwanafamilia bora kabisa au mwanafamili mzuri kabisa wa mrlovesimulizi. Hii hapa ni kipande cha 14 cha simulizi ya Mrembo kutoka Jalalani. Bila shaka tuko pamoja kabisa na tuko sawa kabisa. Niambie unasikiliza ukiwa wapi, lakini pia kitu gani umejifunza mpaka sasa hivi? Hebu tuwekeane hapo kwenye comment. Sawa eh? Basi siku iliyofuata nikaenda zangu kwa bosi. Nafika pale nakutana na Peter, naye ndo alikuwa amefika muda huo huo na gari ya bosi. Nilimsalimia Peter lakini alinikaushia tu, na mimi pia nikaamua bora kumpotezea. Nilijua tu ni chuki zake, hata sikujali. Kama ni chuki kwanza yeye sina muda naye kabisa. Lakini muda wote alikuwa akitegemea kwamba nitamuuliza, lakini haikuwa hivyo. Basi niliingia ndani nikamkuta bosi ndo anajiandaa kutoka pale. Akaniambia, Harrison, twende kwenye gari, kuna mahali twende, nataka nikuunganishe na mtu, maana anahitaji dereva. Lakini ni bado ni mgeni sana huku. Hapa juu anahitaji mwenyeji. Basi tuliamua kutoka pale hadi kwenye gari ya bosi. Ye akiwa amekaa mbele na Peter, lakini mimi nilikuja nikaingia kwenye mlango wa nyuma nikisubiri tu nifikishwe kwa huyo mtu. Basi tulifika kwenye ile nyumba ambayo aliyokuwa akisimamia Peter. Bosi akaniambia, Harrison, nenda gonga hapo, utakayemkuta humo ongea naye, mimi nilishamwelekeza kila kitu tu kuhusu wewe, acha mimi niwe zangu kazini. Basi baada ya maneno yale tu ya bosi nikashuka zangu nikawaacha waende zao. Mimi nikagonga mlango, akaitika mwanamke. Nikasogea pembeni kusubiri mlango uweze kufunguliwa, na kisha mlango ulifunguliwa. Akatoka mwanamke akiwa amejitanda hivi, akaniambia karibu, huku akiangalia ndani alipotokea. Basi tukaingia, akanikaribisha kwenye kochi, nikakae naye, akaja akakaa. Sasa tukawa tunaangaliana, sikuamini kukutana na yule dada tuliyekutana naye hotelini kule Mbeya. Yaani kama zale vile. Ni wewe? Tulizana kwa kushangaana sana yani. Jamani Harrison, sikutegemea kabisa kama ungekuwa ni wewe za muda huo. Safi, kwema nyumbani huko Mbeya? Ya, kwema. Yaani hata bado siamini kama tumekutana tena kweli. Uliniambia milima haikutani, ila binadamu unakutana tu muda wote na saa yote. Ndio uamini sasa. Kuna misemo wa ni kweli na wala sio hadithi za uongo. Da, nimeamini kwenye hili. Ndio umehamia au upo kwa muda tu? Nimehamia rasmi kabisa, hata mume wangu pia atakuja, ila mpaka mwezi wa kwanza hivi mwakani ndio atahamia naye rasmi kabisa huku. Lakini yuko anaweka kwanza mambo vizuri. Si unajua tena masuala ya biashara. Naelewa. Kwa hiyo unataka dereva, si ndio? Najitahidi na nimeshampata, haina haja ya kuweza kujieleza sana. Kuonana na wewe tu inatosha kabisa. Nimeshakuamini. Kweli? Kweli tena mpaka nimefurahi yani. Sawa, tuongee kazi basi. Una haraka? Hebu ngoja kwanza. Aliingia kwenye chumba fulani hivi na kutoka akiwa na chupa ya chai na hotpot. Alivitenga mezani. Na kisha akafungua kabati la vyombo, akatoa kisosi na vikombe viwili na vijiko akatenga, na kisha tena akatoa sahani mbili akaweka na kijiko kikubwa. Kisha akaenda kuleta maji kwenye majagi mawili hivi na glasi akaweka pale mezani pia. Harrison, karibu kwanza chai. Jamani, ndio umeandaa vyote hivi kunikaribisha mimi tu au? Ndio, kwani vibaya au? Hapana, sio vibaya. Ila ungeniuliza kwanza kama nimeshakula au la. Harrison bwana, kumuuliza mgeni sio sawa.
Haijalishi umekula au hujala. Naomba tule wote hapa. Wewe ni mgeni wangu najua. Basi sawa. Aliweza kupakua chakula pale. Ilikuwa ni ndizi za maharage na maziwa akanimiminia juu ya ndizi. Akaweka na nyama zilizochanganywa na mboga mboga za majani hivi na kisha kanikaribisha. Kwa imani yetu basi tukaomba na kuanza kula pale. Nilikula lakini sio kwa kujiamini sana, maana huwezi kujichachia kabisa ukiwa kwa watu. Na ukiangalia ndo kwanza siku ya kwanza kabisa. Nikala kidogo tu nikaacha. Mbona umeacha kula? Nimeshiba nashukuru. Usiwe hivyo Harrison. Hata hujala sana. Ndo nini hivi umekula hapo lakini? Nimekula kweli, nimeshiba. Ujue nilipotoka nyumbani nilishakunywa chai tayari. Wewe muongo. Haya bwana lakini. Basi naye akala na kutoa vyombo pale. Nikarudi kukaa kwenye kochi ambapo nilipokuwa nimeketi mwanzo. Naye akaja kukaa pembeni yangu pale. Niambia sasa Harrison. Sina usemi ila kama ni biashara tuongee basi. Haina haja. Kwani yule baba alikuwa anakulipa shilingi ngapi? Kiukweli alikuwa ananipa 150,000 tu. Jamani, kijana kama wewe mbona amekuonea na umeridhika kabisa? Naridhika kwa sababu ndicho ninachotakiwa kukiweza kukipata. Yaani ni haki yangu kabisa. Basi sawa, mimi nitakulipa 300,000 hivi na kila mwisho wa wiki utapata posho yako. Kwanza niitikie kama mara mbili hivi kuweza kuthibitisha alichokisema ni kweli ama vipi. Kuhakikisha ni muhimu, si ndio? Ndio, nakulipa hivyo kwa sababu wewe ni kijana na unatafuta pia na huenda kuna wanaokutegemea. Sasa 150,000 itakutosha kweli? Haitoshi, ila ni lazima tu niweze kuridhika na kidogo ninachokipata, maana ndo ni hicho ambacho nilichojaliwa kabisa na Mwenyezi Mungu. Acha hizo Harrison. Kiukweli maisha ya sasa upaswi kuweza kuridhika. Kuna mengi unahitaji kuweza kutimiza. Sasa ukiridhika na chenchi ndogo ndogo utatimiza lini na kwa muda gani labda? Basi tukaongea, akasema nimekuanza kazi rasmi kabisa na itakuwa ni official dereva wa kwake, lakini nitakuwa namtembeza maeneo tofauti tofauti mazuri. Aliendelea kusema kuwa sasa hivi kazi nimeacha, nasimamia mali zetu tu, na mume wangu pia tumefungua tawi lingine la hoteli huku, na ndio maana mume wangu akanihamishia huku ili niweze kuzoea mazingira kwanza. Ninachotaka kwanza nilijue jiji vizuri. Kwenye hilo tu nilimwambia basi asihofu, maana yuko na muuni wa mji hapa. Hakuna chocho yote sijui. Kwa kuweza kutembea tu utatembea mpaka utaomba po mwenyewe. Kikweli alicheka sana tu. Baadaye nikamwaga, lakini akaniuliza sikai mbali sana, nikamwambia hapana, sio mbali sana. Kwa gari ni pafupi tu, ila kwa miguu pana kaumbali fulani hivi. Akaniambia basi twende nikapone pia unapokaa. Hata ukipata na dharura pia nije kuweza kukusaidia, lakini pia niweze kupajua kwako. Nilimwambia sawa. Basi akachukua ufunguo wa gari, tukazama kwenye gari na safari ya kuelekea kwangu pia ilianza. Kamwendo kwa dakika kadhaa tu tuliweza kufika, nikamkaribisha ndani. Akawa anaangalia mazingira ya mule ndani. Harrison, hapa ndo kwako? Ndio. Nyumba yako ilipatwa na ajali gani? Niliamua tu kumweza kumueleza kwa ufupi. Pole sana jamani Harrison. Sikujua kama unapitia kipindi kigumu namna hii. Ishatokea, ni kupambana tu hapa. Kwa kweli lakini. Basi tulikaa pale. Akaniambia niweze kumrudisha, tukarudi. Akaniuliza, hivi Harrison, bado hujanunua simu? Nikamwambia tayari ninayo. Akasema tubadilishane namba. Basi niamua kuweza kumtajia ya kwangu, kisha akanipigia na nikaisave pia ya kwake pale. Na kisha niliamua zangu kuweza kumwacha kwake. Akaniambia niondoke na gari. Asubuhi niwe naenda nalo pale nyumbani kwake. Sikuweza kukataa. Lakini pia aliweza kunipa shilingi 20,000, akaniambia kwamba niweze kutumia kwa siku hii ya leo. Nikamshukuru kwa kidogo ambacho nilichokipata, lakini kwenye uhalisia hakikuwa kidogo hata kidogo. Na kisha nikaondoka na lile gari nikapitia gengeni kwa babo.
Ah, Harrison, naona uko na ndinga mpya leo, aliongea babu. Lile dili uliloniambia nikaulizia limekuja lenyewe. Kwa hiyo umefanikiwa kwa huyo huyo mtu au? Ndio. Ni mzee kama yule wa kwanza au? Sio hata mzee, ni mdada hivi. Nilikutanaga naye Mbeya. He? Hongera kwa kupata kazi tena. Nashukuru. Alafu Harrison, kuna habari nimesikia pale mtaani. Habari gani? Kuna mtu anauza tofali kwa bei ya hasara sana. Nasikia ni mwanamke wameachana na mumewe. Sasa wakagawana vitu vyao. Kwa hiyo yule mwanamke akapewa matofali ambayo walishayafyatua tayari. Kwa hiyo wanauza bei gani? Sijui. Ila nimesikia tu anauza bei ya hasara hasara kabisa. Sema saizi watu hawana pesa. Mbona angeshachukuliwa kabisa? Labda kaulizie, nasikia ni Jose ndo kapewa hilo dili la udalali hapo. Madalali wanapenda sana cha juu unajua. Ila mimi ningekushauri mtafute mwenyewe. Ngoja niende nikaulizie. Poa, ila mida ya kufunga njoo basi unichukue. Maana naogopa pale kati panakuwa na wauni kweli yani. Nitakuja usijali. Basi nilimwaga pale nikaenda zangu kuweza kuuliza huyo muhusika wa tofali. Maana ndani nilikuwa na akiba yangu ya 1,500,000 hivi. Lakini Mungu saidia nikampata. Tukakaa na kuweza kuongea. Habari yako dada? Safi za kwako? Poa tu, nimekuja nina shida. Shida gani hiyo? Nimesikia unauza tofali. Ni kweli nauza, ila nilimpa kazi Jose aweze kunitafutia mteja, ila mpaka sasa hivi naona kimya kabisa. Na mimi nataka zangu niweze kuondoka. Kwani tofali ziko ngapi? Tofali zipo nyingi tu, kwa idadi kamili bado sina. Ila ile tutengenezea tofali tulimpa oda ya tofali za kujenga. Hivyo nilivyokutajia ni kama vile za kujengea vyumba vitatu, jiko, choo pamoja na bafu, hata store ndogo pia. Na unauzaje? Nipe milioni tu nakupa. Kwa mimi ninavyojua, mtu akiwa na haraka ya kuhama, hasa kwa hasira, hawang'ang'anii sana bei. Nikaamua kuweza kumcheza naye pale. Nikamchekecha mchekecha mpaka 800,000 hivi. Akaniambia poa. Basi niliamua kuweza kufanya utaratibu wa mashahidi pale. Nikatafuta na gari la kuweza kubebea. Gari niliweza kuelewana naye 100,000 hivi kupeleka tofali mpaka nyumbani. Kiukweli sikuzubaa. Nikakimbia nyumbani chap chap kuweza kuchukua pesa. Tukafanya makabidhiano pale kwa ushahidi wa karatasi na muhuri pia kutoka kwa mtendaji. Lakini pia kulikuwa na wajumbe wengine wa serikali na wote pia tukasaini. Baada hapo nikabaki na karatasi yangu na mtendaji naye akabaki na ya kwake. Ukipiga hesabu za haraka haraka nilibaki kama vile na 800,000 fulani hivi. 8 au 7 hivi fulani ambayo nilibaki nayo tena. Lakini niliweza kutafuta makudi wa kuweza kupakia zile tofali. Waliniambia shilingi 30,000. Nikawalipa hapo hapo, sikutaka kuchelewa kabisa. Wakapakia na kwenda kushusha pia ilikuwa ni 30,000, jumla ilikuwa 60. Basi nilikusanya zile tofali na kupeleka zangu nyumbani. Kazi ikawa imeisha hapo. Baada hapo nikawasha zangu gari kwenda kumchukua. Nafika kwa babu pale nakuta gari ya bosi niliyokuwa nikiendesha kwa kipindi hicho ilikuwa imepakiwa pale. Yaani ile gari ambayo kwa muda huo ambao mimi nimeacha alikuwa akiendesha Peter. Je, wewe unadhani nini kinaendelea kwenye simulizi hii ya Mrembo kutoka Jalalani? Jina langu naitwa David Moses, Mr. Love the Magic Voice. Kama ndio kwanza unajiunga nami, ni kombe tu gusa alama ya neno subscribe ili tu kuwa mwanafamilia bora kabisa. Yaani gusa alama ya neno subscribe, pia gusa kialama cha kengele ambacho kipo hapo. Share, like na comment pia. Waambie wana marafiki wote tuje tuenjoy kwa pamoja ili familia tuzidi kuwa familia mashamsham. Viko vitu vingi sana vinakuja kwa ajili yako, cha msingi tu endelea kubaki na mimi na kaa karibu na mimi kabisa. Kwa hiyo ambao unahitaji kuweza kutembelea akaunti yangu za social media, basi ingia pale Instagram andika mrlove_tz1, lakini pia kule TikTok pia andika _tz1. Kwa watumiaji wa Facebook kule andika David Moses au unaweza kaandika David Kidansa Moses. Usisahau subscribe please and please and please. Lakini pia acha comment umejifunza nini mpaka hapo ambako tumefika sasa hivi, lakini pia vingapi ambavyo unahisi kwenye jamii yako vipo, kwa sababu tunakuletea hizi simulizi ili pia uweze kuburudika, lakini pia tuweze kujifunza mambo mbalimbali ambayo yanayoendelea kwenye jamii ambazo zinatuzunguka, si ndio eh? Maana kwenye jamii kuna vitu vingi sana ambavyo vinajili. Watu wakina Hanson wa aina hiyo au wa kariba hiyo pia wapo. Watu ambao wa kariba ya Babo pia wapo, wazazi wake na Babo pia wapo, lakini wenye kariba ya Peter pia wapo. Yani wale watu ambao hawanaga shukrani, unaweza kuwasaidia leo, lakini kesho ndio akaja kuwa adui yako. Ukamsaidia sasa hivi, baadaye akaja kukugeuka na kukuona wewe ni mwamba ambaye huna lolote, yani ni mtu ambayo upo upo tu, huna mbele wala nyuma. Lakini atasahau kabisa ule msaada ambao uliweza kumpatia kwa muda wote huo. Nisiongee sana hadi wakati mwingine, asante na kwaheri, nawapenda sana.